Tuangalie namna gani teknolojia ilivyorahisisha zaidi kasi ya maendeleo. Tangu kugundulika na kuongezeka kwa kasi ya maendeleo katika sekta hii ya TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano, kumerahisisha utendaji wa kazi kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na wakati ambapo huduma zilikuwa duni kwa njia ya teknolojia. Tuangalie katika moja kati ya maeneo ambayo mara nyingi yamekuwa yakitazamwa kwamba eneo pia ambalo limekuwa likionekana kuchelewesha zaidi utendaji wa utekelezaji wa majukumu, utoaji wa huduma pia kwa wakati. Mfumo wa uhifadhi kumbukumbu. Mfumo wa uhifadhi kumbukumbu katika nchi nyingi bado unatazamwa kwamba teknolojia ya eneo hilo bado haijakuwa kwa kasi kubwa katika uhifadhi wa kumbukumbu, licha ya kwamba maendeleo ni makubwa sana, yameanza kupigwa hatua kuwa imepigwa kutoka hatua ya kuhifadhi kumbukumbu katika cassette, baadaye ikaja katika CD, lakini pia baadaye ikaja katika kitu kinachoitwa disk, baadaye ikaja katika flash sasa, na pia njia nyingine mbalimbali. Lakini je, teknolojia inatuambia nini katika eneo zima hasa la kutaka kuhifadhi kumbukumbu na kurahisisha utendaji kazi? Kuzungumzia haya ya teknolojia katika uhifadhi, mfumo mpya wa utunzaji kumbukumbu, nimemwalika hapa Bwana Aniki Kashasha ambaye huyu ni mkurugenzi wa masoko kutoka kampuni ya Junaco. Karibu Bwana Anik, na ni furaha yangu kuwa nawe asubuhi katika matangazo haya.
Asante Bwana Gabriel.
Tunaposema kwamba swala zima la uhifadhi wa kumbukumbu, tunaona kwamba kwa namna gani teknolojia imeturahisishia kazi. Sasa mfumo umeendelea kuboreka, umeendelea kuwa bora zaidi. Junaco inatazama vipi eneo hili la uhifadhi wa kumbukumbu kwa njia ya mfumo wa kisasa?
Asante Bwana Gabriel. Junaco ili ni eneo ambalo kwamba tumelitizama kwa umakini kabisa na kugundua kwamba eneo la utoaji wa huduma wakati wote huwa linaanzia pamoja na kupata kumbukumbu. Kumbukumbu ndio mahala ambapo ili uweze kuwa na ufanisi katika utendaji wa kazi lazima ufanye rejea, kwa maana kwamba aidha uanze kumwandikisha mtu kama ni mteja kwa mara ya kwanza ili uweze kuanza kumhudumia, au uende kwenye rejea za kumbukumbu zako kusudi uweze kuendeleza huduma kama ni mteja ambaye anaendelea. Kwa hiyo eneo ambalo ni muhimu sana katika kutoa huduma ni eneo la utunzaji na uhifadhi wa kumbukumbu. Kwa hiyo Junaco ambayo ni kampuni inayomilikiwa na Watanzania kwa 100%, ikiwa na makao yake makuu hapa Dar es Salaam, lakini ina matawi katika nchi za Kenya, Uganda, ikiwa sasa mbioni kuelekea kufungua matawi kule Zambia na DRC. Ili ni eneo ambalo kwamba tuliona kwamba lina matatizo makubwa. Kwa hiyo katika mahusiano na mfumo mzima wa shughuli tunazozifanya, kwa sababu tunashirikiana na makampuni mbalimbali ambayo ni ya nje ya nchi, kutokana na aina ya shughuli tunazozifanya, tuliweza kujua kwamba kuna kampuni ambayo imekuwa inajihusisha na shughuli za utunzaji wa kumbukumbu kwa miaka zaidi ya 118 sasa hivi. Hii kampuni ilianzia Marekani, lakini ikaenda inapata ushirika na makampuni mengine, ikashirikiana na kampuni nyingine ya Ujerumani. Sasa hivi kampuni hii ina makao yake makuu mjini Zurich, Uswisi. Kampuni inaitwa Kardex Remstar. Ni kampuni ambayo ina umahiri mkubwa sana katika eneo hili la utunzaji, sio kumbukumbu peke yake. Sisi tumeamua kuchagua eneo dogo la kumbukumbu kwa sababu tunaliona ndilo ambalo lina mguso mkubwa sana, hususan katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya tano imejidhihirisha kabisa kwamba yenyewe ingependa suala la utoaji wa huduma na ufanisi katika utendaji wa kazi lije juu sana. Sasa ndio.
Lije juu sana, lije juu sana. Sawa sawa. Lakini unapozungumzia kuhusu mfumo mpya wa utunzaji kumbukumbu, ni inavyoeleweka kwamba kumbukumbu nyingi zimekuwa zikitunzwa kwa muda mrefu kwa njia ya maandishi, kwa kuhifadhiwa katika mafaili, Kama sio katika mabahasha bahasha na kadhalika. Sasa unapozungumzia kuhusu mfumo mpya wa utunzaji kumbukumbu, ni kitu cha namna gani hiki sasa? Ni kwamba sasa utunzaji wa kumbukumbu hizi kwamba utakuwa unatunzwa kwa hali ya namna gani? Nyie kama JUNACO sasa hapa
Ndio, mitambo ambayo ipo ya utunzaji wa kumbukumbu itachanganya au inachanganya mifumo yote miwili. Inachanganya mfumo wa zamani ambao ni wa kutunza mafaili kama yalivyo mafaili, lakini pia itawezesha mifumo hiyo kufanya kazi kwa pamoja, kwa maana kwamba sasa hata mafaili yale yanaweza yakawekwa katika mfumo wa kielektroniki ili kuweza kupata urahisi na wepesi sana wa kuyapata pale ambapo kwamba unayahitaji. Na tatizo kubwa ambalo limekuwa linajitokeza ni kwamba mafaili katika mfumo ule wa zamani na katika mitambo ambayo au vyombo vya kuhifadhia mafaili ambao umekuwa unatumika ni ule ambao kwamba unayarundika. Katika kuyarundika, yakija katika sehemu moja, ina maana unahamisha katika sehemu nyingine. Ukihamisha katika sehemu nyingine yanakuwa mengi. Kwa hiyo unapokuja kufanya jukumu la kutafuta kumtafutia mteja pale unapotaka kumhudumia, kuna maeneo mengine ambayo kwamba inachukua wiki 2, wiki 3, kwa sababu kuna mrundikano mkubwa sana unakutoa mafaili, ambapo kwamba inaleta ugumu hata wa yule mhudumu anayetakiwa kutafuta yale mafaili. Matokeo yake ile huduma sasa ndio inapelekea yule anayekuwa anataka kuhudumiwa, kwa sababu anaambiwa nenda uje kesho, faili lako halijaonekana. Ndipo pale chimbuko la kwamba roho ya mtu kukata tamaa, kuona kwamba huduma ni mbaya, inapoanzia.
Inapoanzia mfumo huu mpya una tija yeyote au utakuwa na tija yeyote mathalan kwa taifa, au utakuwa ni wa manufaa kwa mtu binafsi tu kama mimi kwamba nataka nitumie mfumo huu katika utendaji wangu, una manufaa yote kwa taifa
Ndio hapo utakuwa na manufaa makubwa, kwa sababu kwanza ni katika kuboresha huduma, kwamba wananchi kwa kiwango kikubwa huduma kubwa huwa inatolewa na serikali katika nchi yote. Serikali ndio mtoaji mkubwa wa huduma zote. Kwa hiyo kuwahudumia wananchi, serikali ya awamu ya tano hususan imelionyesha kwamba hili inataka kulirudisha katika ile dhana ambayo huwa iko zaidi katika sekta ya binafsi kwamba mteja ndiye mfalme. Lakini serikali ya awamu ya tano inaonyesha kwamba kulirejesha kwamba mwananchi anapokwenda kupata huduma katika ofisi ya umma ni mfalme pia. Kwa hiyo ahudumiwa haraka, na hiyo maana yake, faida yake ni kwamba akihudumiwa haraka, ina maana kwamba ule muda wake atakwenda kuutumia katika shughuli nyingine zake za uzalishaji. Lakini fikiria mtu anapokuwa anaendelea kufuatilia huduma ile ile, hajaweza kuhudumiwa kwa sababu hakuweza kupata faili lake, au anafungua faili la muda, anakwenda anarudi, siku nyingine anakuta lile faili la muda nalo halionekani. Kweli inakuwa na hasara, kwa maana kwamba muda wa yule mwananchi unakuwa hautumiki katika uzalishaji. Kwa hiyo usipokuwa na muda usipotumika vizuri katika uzalishaji, ina maana kwamba ni hasara kwa taifa. Hiyo ni upande mmoja, kwamba kutakuwepo ukisevu, ukiokoa muda wa kufanya shughuli ambayo ungelifanya kwa masaa mawili ukaifanya kwa dakika 2 au 3 au dakika 1, kwa sababu unatumia teknolojia, kwamba ukigusa tu unaona taarifa zinakuja bila kuchelewa. Pale pale umekusha pata rejea zako. Kwa hiyo umekwenda kumhudumia yule mwananchi aliyekuwa amekuja kwenye ofisi yako, wewe pia unaanza kumhudumia mteja mwingine. Kwa hiyo uzalishaji utaongezeka, ufanisi utaongezeka, kwa maana hiyo kwamba kutakuwa na uwezo mkubwa wa kuhudumia wananchi wengi, na wananchi wenyewe wakaondoka kwa furaha, lakini sio kuondoka kwa furaha, pia wao wakarudi kwenda kuendelea na shughuli zao za uzalishaji.
za uzalishaji
Hiyo ni eneo moja
la faida mfumo huu?
la faida.
Sawa sawa. Tunapotazama mathalan katika maeneo kama maeneo ya hospitali, maeneo ya polisi, maeneo ya mahakamani, ni miongoni mwa sekta ambazo mfumo kama huu ungehitajika au ungeweza kupatikana, ungerahisisha sana utendaji.
Ndio.
Badala ya kufika kwenda kufungua mashtaka, labda waanze kuandikiwa Alafu kesho unaenda unaambiwa bwana, faili hatujaona, hakimu karani hajaona faili, au secretary, hebu nenda urudi kesho, maana naona faili lako halionekani.